Namwona kuna mshambenga mmoja amekuja kusimama hapa mbele yangu. Unajua nikimwona mtu kama huyu yuko jukwani ananikumbusha kwamba mi bado nipo na nipo sana. Masoud Masoud.
Jamani, ngoja niwaambie kitu kimoja. Wimbo huu Kilimanjaro Galinoma, hebu fikiria reggae. When you talk about reggae music, unapoongea muziki wa reggae unaongelea your heartbeat, kwa sababu tempo ya reggae ni kati ya 100 to 110 beats per minute, ambayo ndio mdundo wa moyo. Kwa hiyo when you listen to reggae, you don't feel reggae, you don't listen to reggae, you feel it. It's your heartbeat. Alafu turudi kwenye tafsiri ya wimbo, sito tafsiri neno kwa neno. Anasema yuko juu ya mlima Kilimanjaro, anaangalia nchi yake, anaona watu hawana njaa, gharama za maisha zimepanda, watu wanachukiana, hakuna amani na mambo mengi. Nadhani kama wewe Mtanzania, huu wimbo wa mwaka 95 unaweza kudhani kautunga leo ili aje atuambie mazingira yanayotuzunguka sisi. Hiyo ndo reggae. Reggae lives and lives and lives and lives. Reggae doesn't die. Lakini mwisho amemaliza kwa hope, amemaliza kwa matumaini. Huu wimbo popote uimbwe, kuanzia Tanzania, Angola, Marekani, Australia, New Zealand, the message will still exist. Mwisho wimbo unatupa matumaini, anatuambia lakini like Shadrach, Meshach and Abednego, they were thrown in the fire, but they never got burnt. Na sisi Mungu atatunusuru. Haya yatapita, yatakuja mengine. Thank you. Reggae, live on.
Jamani, makofi sana sana. Huyu jamani, yeye anasema wengine tu, lakini mimi ukimtoa John Kitime hapa nchi hii, huyu hapa ametembea, ni encyclopedia ya muziki wa Tanzania. Unataka kujua historia ya muziki wa Tanzania, wa nje na wangapi, ulikuja nini, ikaenda wapi, muone Masoud Masoud atakupa. Big hand.